Kitu cha kwanza gisi mwenzangu mwenye alitangulia alisema kuona number of cameras na journalist wako hapa inaonyesha importance ya game ya kesho. Inaonyesha kama kila shabiki penye iko wa Young Africans, wa Simba, hata kila shabiki wa mpira hapa Tanzania anangoja kwa hamu mkubwa mechi ya kesho. Ni mechi yenye ukiangalia kwenye historia ya kabumbu hapa Tanzania, ila kila siku ina drain watu wengi sana, ina drain passion kubwa sana. Huyu mwaka iko different juu ya gisi ligi imeanza, lakini nasema kama kesho tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza na bingwa mtetezi, miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye iko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi wanayanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu. Tunaweza kusema kama ni kweli wachezaji wangu hawajazoea derby, hata wenyewe wamezoea derby. Unfortunately hawataweza kutusaidia kama Haruna Niyonzima ameumwa, na tunaona kama hali yake inaenda vizuri, lakini hajafikia muda wa kucheza mechi. Lakini wengine hata hawajacheza hiyo derby, mchezo utakuwa uwanjani, ni wachezaji 11 kwa 11. Kitu kitaongezeka tu ni watu wenye watakuwa kwa stadium, watakuwa watu wengi. Hicho ndio kitu kitaongezeka, lakini sisi tunataka kutumia uzoefu wa timu kucheza pamoja na uzoefu wa kila mtu kwenye alikuwa kucheza mechi ngumu kama hizo, njoo tusaidie. Wachezaji wenye watakosa kwenye mechi ya kesho ni Haruna Niyonzima, ameugua malaria wakati tuko kanda ya Ziwa, mpaka hivi hajakuwa fiti kuelekea mchezo wa kesho. Hata sisi kwenye timu tumemruhusu jana kwenda kwenye national team ya kwake. Mchezaji Carlinhos ameanza mazoezi juzi, lakini ilikuwa kama wiki 3 hajafanya mazoezi. Sasa nasikilizika kama hatakuwa fiti kwa mchezo wa kesho. Mapinduzi Balama ni injury ya muda mrefu, na kuna mchezaji mwenye alikuwa kwenye under 20 ya kwetu Adam Kiondo, Na yeye hatatumiwa kwenye mchezo wa kesho. Tumemruhusu kwenda kwenye kamp ya national team ya under 20, lakini wenye wasalia wote wako vizuri, hatuna mchezaji mwenye ko suspended, wengine wote wako vizuri. Kizani kesho kwenye derby, hata yeo na kizani wakiwaambia wafunge tu goli moja kesho wataifurahia sana, wataifurahia. Cho kesho kitu kenye kina count ni pointi 3 tu, sio balance ya magoli. Kesho kitu kina count ni pointi 3. Hiyo kazi tuko tunaifanyia kazi. Tunajua kama ni kitu chenye tunapaswa kuimprove kila siku, sio safu ya ushambuliaji tu, ni na atagisi tunafika kwenye final third ya mwenzetu, pasi za mwisho. Unfortunately tunakosa wachezaji wenye tunaweza sema kama wako creative, wale wachezaji wenye wanaweza katoa zile pasi za mwisho wakamiliki mpira kwenye area zenye zina watu wengi kama Haruna, kama Carlinhos, lakini wengine wenye wako tayari kwa mchezo wa kesho na wako tayari kwa kupambana juu ya rangi ya Young Africans.